Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Akiwa Ubaruku wilaya Mbarali kwenye mwendelezo wa ziara ya Operation Majimaji, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameeleza kuwa sera za Chama cha Mapinduzi CCM ndizo zinazosababisha migogoro ya ardhi kote nchini, akisema suluhu ya uhakika ni ya kudumu ya migogoro hiyo ni kuiondoa chama hicho madarakani. Tupo watu milioni 70, ardhi ni ile ile, 50% ni hifadhi, na haya ndo mambo ambayo CCM wanayasababisha migogoro ya ardhi ambayo mnakumbana nayo. Madhira yote mnayokumbana nayo yanatokana na sera za CCM na njia pekee ya kupambana na hayo ni kuiondoa madarakani, amesema. Zitto amebainisha hayo akiwaeleza wananchi kuwa chama cha ACT Wazalendo kinafahamu migogoro ya Mbarali na maeneo mengine nchini, akikosoa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa na sera ambazo zimeshindwa kuendana na uhalisia hadi kutokana na ongezeko kubwa la watu wanaoshuhudiwa nchini. Akitolea mfano, Zitto amebainisha kuwa migogoro ya wananchi wewe Mnazi una kata ya Madibila mkoani Songwe inasababishwa na kadhia hiyo ya CCM kutokana na maeneo hayo shughuli za kilimo kupokwa na serikali na kuwazuia wananchi kuendelea na shughuli za kilimo kwa madai kuwa kesi ipo mahakamani. Zitto pia ameshangazwa na ongezeko la maeneo ya hifadhi nchini licha ya ongezeko kubwa la watu, akitolea mfano kuwa wakati taifa linapata uhuru mwaka 1961 hifadhi zilikuwa ni 12% pekee na idadi ya watu ilikuwa milioni 9, ambapo leo hii maeneo ya hifadhi ni 50% huku idadi ya watu ikichukua hadi kufika milioni 70. Sasa nataka nikusome baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza comment. Anasema CCM ni wajeuri sana, wanatengeneza chama cha siasa halafu wanaanza kupambana na hicho, kikizidi nguvu wanatumia polisi, kukizidi tena wanatumia msijaribu kikazi, wanatumia majaji. CCM ni hatari sana. Lakini wanasema huyu pia anaongea nini? Nani aliyemfahamu huyu? Tuache zako hatua, tuache zako zama zako wewe zimeisha. Huyu ameandika Oktoba tunatiki. Huyu anasema Green Omai Oktoba tunatiki. Ameweza kuandika hivyo. Lakini anasema Oktoba tunatiki. Lakini anasema ACT acheni uongo bana, hamna jipya. Zitto wewe tapeli tu, upo hapo unajua nini ambacho unakifanya. Anasema wananchi wamekunja sura, hawamuelewi bwana Dalala anachokizungumza. Kaingia kwenye uchaguzi kwa mfumo huu, hamwezi kujiondoa CCM hata kwa jimbo moja. Wasipotaka wao, ukweli huo mnajua. Mlipaswa kuungana na Chadema kudai mifumo mpya wa tume ya uchaguzi, no reform no election. Waona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.